Mdogo wangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Dada, pole sana kwa changamoto unazopitia.
Changamoto gani mdogo wangu?
Nilisikia ukiwa unagombana na mumeo.
Ni kweli, ila hizo ni changamoto tu za ndoa. Usijali, niko sawa.
Ila watu husema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio. Je, upo tayari kumjua adui yako?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usijali dada, nilikuja kukusalimia tu. Kwaheri.
Mm, ah, oh, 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 oh.
It's your favorite boy.
Amisiko huru moyoni na majeraha, nami mwoga kunguru, sijui kantashinda na iki kifungo huru cha mapenzi na bara, unayempenda kumbe yuko nje anayempenda. Kifungo siri jificha, ushirikina unahusika, ndoa za watu kuvunjika, kifungo cha mapenzi. Mume amebadilika, nyumbani kutwa visa visa, kwa mchepuko kunarika, kifungo cha mapenzi. Kifungo, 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 kifungo cha mapenzi. Kifungo, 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 kifungo cha mapenzi. Penzi limegeuka uadui.
Dada vipi? Dada, nini shida?
Hapana, niko sawa tu.
Hapana, kwa jinsi unavyoonekana hauko sawa. Naomba uniambie shida ni nini? Niambie, mguu umefanya nini?
Nilikuwa natembea, kwa bahati mbaya nikajikwaa.
Basi sawa, kama utojali, acha nikuletee dawa ambayo itakusaidia kutoa maumivu uliokuwa nayo.
Sawa, nitashukuru sana.
Chukua hii dawa, tumia asubuhi na jioni. Chua sehemu yenye maumivu na mimi itasaidia kutoa maumivu uliokuwa nayo.
Asante sana kakaangu.
Sawa.
Jana tulivyotoka hapa kwenye kikao, niliongozana na mume wangu, lakini tumefika njiani, mume wangu akasema kuna sehemu anaenda, na tangia hapo hajarudi tena nyumbani.
Sijui hata atakuwa ameenda wapi.
Huyu Maganga mbona anaendelea kunichanganya mimi jamani? Ni tunamaliza hili linakuja hili, tunatoa hili linakuja hili. Suluhisho litakuwa ni nini sasa? Nini hatima ya maisha yenu nyinyi ya ndoa? Mbona Maganga ananitia mimi majaribuni jamani, huyu mjomba wangu jamani. Magosha.
Na kinachonitisha zaidi, mwanzo nilikuwa nampigia simu yake, ilikuwa inaita tu, ila sasa hivi haipatikani kabisa. Yaani ananipa wasiwasi sana.
Sasa mimi nikuondoe hofu mjomba wangu mama Maganga. Ninaamini Maganga atarudi nyumbani. Jambo la msingi ni wewe kuvumilia na kusubiri. Lakini kinachoniumiza ni kwamba, yani pamoja na kwamba wewe amekukongesha umeumia mguu, bado hajali chochote. Hiki ndio kitu mimi kinaniumiza. Kwa nini Maganga anafanya hivi? Kuchelewa kurudi nyumbani au kwenda sio shida. Kwa nini akuache ukiwa katika hali hii? Labda nikuulize, alikupeleka hospitali?
Hapana.
Huyu Maganga na shida gani mjomba wangu jamani? Mbona anachoka sasa? Japo wanasema mjomba ni mama, japo hana maziwa. Bora ningekuwa na maziwa nikamnyonyesha huyu Maganga, pengine angetulia. Jamani. Sasa sikiliza mjomba. Mimi leo nikupeleka hospitali. Wewe ndio ukatibiwe kwanza mguu.
Hapana mjomba, usijali, nitakuwa sawa tu. Naomba nisaidie mjomba wangu, na wasiwasi sana katika hili. Moyo wangu hauna amani kabisa.
Mjomba. Mimi naomba ujaribu kutuliza moyo wako. Najua inakuumiza kiasi gani kuona hajarudi mmeo mpaka sasa hivi. Na lazima uwe na wasiwasi kama mwanadamu. Lakini mimi nikuombe kitu kimoja. Nenda nyumbani kapumzike. Alafu kutokana na hali yako ya mguu, usipende kutembeza tembeza, utaendelea kufanya uvimbe zaidi. Mimi nakuomba ukatulie nyumbani, mume wako najua atarudi. Na kama hajarudi, basi mimi kama mjomba nitajua nini cha kufanya. Lakini nikuondoe wasiwasi. Unaweza ukashangaa mpaka hapa tuko hapa mmeo huyu kasharudi nyumbani. Sawa mjomba?
Sawa mjomba wangu, naomba niende.
Sawa, Mungu akutangulie.
Amina.
Siko huru moyoni na majeraha, nami mwoga kunguru sijui kantashinda na hiki
Afadhali shemeji yangu nimekuona. Nilikuwa nakuja kwako. Hivi shemeji, rafiki yako atakuwa amelala kwako? Maana tangia jana hajarudi nyumbani kabisa.
Huyu mtu sijawasiliana naye takribani wiki sasa inafika, wala hatuna mawasiliano.
Asa itakuwa ameenda wapi? Maana wewe ndio mtu wake wa karibu. Nilihisi atakuwa yupo kwako.
Shemeji yangu, wewe nenda nyumbani tu kapumzike. Huyu mtu atarudi. Unadhani unajua fika shughuli za kazi zake, huenda kuna mambo yamembana, lakini atarudi tu shemeji.
Basi sawa shemeji yangu, acha mimi nirudi nyumbani.
Sawa shemeji yangu, nikutakie kila la heri. Acha mimi nielekee huko kwanza.
Sawa.
Kifungo, kifungo.
Shoga yangu, ulikuwa wapi? Nimetoka kwenu sijakukuta.
Shoga yangu, nimetokea huko bondeni. Ina maana hauelewi kinachoendelea kwenye hichi kijiji?
Kinaendelea nini kwenye hichi kijiji?
Shoga yangu, kuna mtu huko kajinyonga. Inavyosemekana amefanyiwa ukatili wa kijinsia na mkewe.
Shoga yangu, kwa haya matukio yanayoendelea kujitokeza kwenye ndoa za watu yananifanya hata mimi niogope kuingia kwenye ndoa. Hivyo ona kama mimi hapa nilipo, ninaposa natakiwa kuijibu. Mpaka sasa hivi sijaijibu. Naogopa kuolewa. Yaani ninaogopa.
Hata usiogope shoga yangu. Wanaume wako tofauti tofauti, na sio wanaume tu. Hata sisi wanawake tumebadilika, hatutulii kwenye ndoa zetu.
Kwa hiyo unanishauri vipi?
Na kukushauri mimi, hiyo posa ijibu. Unaweza ukashangaa ukaingia kwenye ndoa shoga yangu, ndoa yako ikawa na amani na furaha, ukaenjoy mwenyewe.
Ngoja niendelee kujifikiria katika hili. Lakini sidhani.
Mimi nitakipataje kisiwa kile, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipataje kisiwa kile.
Niko hapa kukusikiliza.
Kama tulivyoongea kwenye simu, mambo yangu bado hayajakaa vizuri toka zile dawa ulizonipa zilivyoisha. Mambo bado yamekuwa ni magumu na ni mazito. Mganga, nahitaji kumfarakanisha Maganga na mke wake. Nashindwa kuvumilia akiwa mbali na mimi. Naomba unisaidie mganga.
Hilo ni swala dogo sana kwetu, na nitawaita wakulu, utaongea nao, lakini uhakikishe unakuwa makini sana katika maongezi yako, kwa sababu hawa wakifanya wamefanya, hakuna kuwapinga. Uganga wangu dawa, mimi sina baya, mbonolwa sina baya, uganga wangu dawa, wanadamu wabaya wananitia ubaya, wanadamu wabaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya. Gega kama Malkia.
Mganga, nahitaji kuwa na Maganga. Nahitaji umfarakanishe yeye na mke wake na arudi kwangu. Siwezi kuvumilia kuwa mwenyewe. Nampenda sana.
Ya. Wanadamu wabaya, wanadamu wabaya, wananitia ubaya. Ya Maganga. Ongea shida yako.
Maganga, nahitaji uachane na mke wako na urudi kwangu. Nahitaji uwe chini yangu. Chochote kile nitakachokwambia unisikilize. Endapo utarudi kwa mke wako, umuone kama takataka, umfananishe na jalala. Naomba uje kwangu Maganga.
Rafiki. Hiyo makasi ni nyepesi kwetu rafiki. Umeelewa? Hiyo makasi ni ndogo sana. Umeelewa? Umeelewa? Hiyo makasi ni ndogo. Sasa sisi tunaondoka rafiki. Umeelewa? Tunasafiri. Akija kiti utamwambia. Na kuna maagizo namwachia, atakupa dawa. Umeelewa? Umeelewa?
Nimeelewa.
Umeelewa rafiki?
Nimeelewa.
Aha, hii kwa makasi ni ndogo. Wanadamu wabaya wanitia ubaya, uganga wangu dawa, wanadamu wabaya.
Hakika umeniachia kovu kubwa sana mke wangu kipenzi. Kila iitwayo leo natamani nije nikutembelee hapo ulipolala. Nakumbuka enzi zile za uhai wako, ulikuwa ukinijali sana na mengi mazuri uliokuwa ukinifanyia kamwe hayatoweza kunitoka akilini. Mwenyezi Mungu akusamehe kwa madhaifu yako na akupe kauli thabiti, upumzike salama. Amen.
Vipi, unaendeleaje na mguu?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kuna dawa nimepata zinanisaidia sana.
Mungu atakusaidia utapona. Na vipi kuhusu Maganga? Amerudi?
Hapana, bado hajarudi.
Sasa atakuwa amekwamia wapi huyu jamaa naye? Mbona nichanganya mimi Maganga jamani?
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa.
Halafu wakati niko njiani ninakuja hapa, kuna taarifa mbaya nimeipokea kwa wanakijiji. Nasikia kwamba kuna mtu amepigwa kiasi kwamba hata sura yake haijulikani ni nani. Na ndio kitu ambacho sasa kinanichanganya baada ya kusikia Maganga hajarudi.
Maskini mume wangu. Je, ikiwa kweli ni mume wangu, nitafanya nini mimi?
Sasa cha kufanya, sikiliza nani mama Maganga. Mimi naomba tuelekee twende tukaangalie, tukachunguze vizuri. Kwa sababu Maganga hata kama amepigwa vya kutosha, mimi sura yake ninaijua. Sasa unaingia ndani ama tunaondoka?
Tunaenda.
Basi funga mlango.
Mjomba, wapi tena? Mbona hai hai?
Wewe acha tu mchomba. Wewe ina maana huna taarifa?
Hapana, mimi sina taarifa yoyote ile mjomba.
Tumepokea taarifa kwamba kuna mtu amegongeshwa huku mitaa ya mbele. Hasa ukizingatia mjomba wangu Maganga hajarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kama atakuwa ni Maganga kagongeshwa ili tujue. Ndio maana unaona hapa tuko mpela mpela.
Mjomba pamoja na shemeji, kwanza niwatoe hofu. Mnavoniona mimi ndo nimetoka huko.
Ni Maganga?
Hapana, si Maganga, bali ni kijana ambaye anatokea mtaa wa tatu, ila mwili wake wameweza kuutupa huku, na nimemwangalia kwa makini sana, wala si rafiki yangu Maganga.
Nilipata hofu sana, nikajua mume wangu tayari ashafariki.
Afadhali. Yaani Mungu ni mwema kweli kweli. Maana ma pressure alikuwa ameshatupanda. Yaani nakwambia hapa moyo ulikuwa unaenda pwitu pwitu pwitu, unapita pita. Sasa basi inabidi turudi nyumbani eti mchomba.
Kifungo siri lojificha, ushirikina unahusika, ndoa za watu kuvunjika, kifungo cha mapenzi.
Dada, mbona umekuwa mtu mnyonge sana?
Hapana, haya ndo maisha yangu ya kila siku.
Sawa, samahani, leo nilikuwa nahitaji ubaini ukweli.
Ukweli upi Tete?
Nimefahamu mahali alipo shemeji.
Mume wangu
Ndiyo mume wako.
yuko wapi?
Wewe tena nikupeleke. Lakini naomba uwe na kifua.
Usijali Tete.
Dada Hawa, hapa ndipo alipo mume wako.
Hapana Tete, mume wangu hawezi akawa humu ndani.
Dada, mpaka natoka nyumbani naleta miguu yangu hapa. Nina uhakika na ninachokuambia, mume wako yupo ndani.
Mimi siamini kabisa unachokisema.
Kama uamini, nenda kagonge ukajionee kilichokuwepo ndani.
Hapana Tete, twende tu nyumbani,